Yes, hii ni kamera ya mwandishi ambayo tunakumulikia taarifa mbalimbali za kimichezo kutoka hapa Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania, lakini pia tunakumulikia taarifa hadi zile za ndani, taarifa ambazo huwezi kuzipata sehemu nyingine yoyote ile. Karibu kamera mwandishi, karibu kuweza kufahamu kile ambacho tumekuandalia siku hii ya leo.
E bwana, usajili bado unaendelea katika vilabu mbalimbali kuhakikisha kwamba wanaongeza watu na wanasajili vizuri kwa ajili ya msimu ujao wa mwaka 2024 2025. Hii ni kamera mwandishi na langu jina ni Alex Mavindi. Nikukumbushe tu kama bado haujabonyeza maneno ambayo yameandikwa subscribe, fanya hivyo ili kila taarifa ambayo tunaiweka basi wewe uweze kuwa wa kwanza kuweza kuzipata taarifa zetu. Wa kwanza kuweza kuzipata taarifa zetu. Sasa leo kamera yetu mwandishi imemulika kunako viunga vya Dar es Salaam Young Africans, ambapo hapa inakutana na mtu mzima kuitwa Clatous Chota Chama. Je, unafahamu ni kitu gani ambacho kinaendelea kumhusu mtu mzima wa kuitwa Clatous Chota Chama aka Mwamba wa Lusaka? Sasa kilichojificha ambacho kinaendelea ndani ya klabu hiyo hiki hapa. Kabla ya yote nikukumbushe, bonyeza maneno ambayo yameandikwa subscribe ili usiwe unapitwa na taarifa zetu. Langu jina ni Alex Mavindi, ungana nami mwanzo hadi mwisho ili niweze kuletea taarifa hii kiundani zaidi. Habari kamili ni kwamba kiungo mshambuliaji wa Yanga huyu si mwingine ni Clatous Chota Chama. Sasa mambo freshi kuendelea kuitumikia timu hiyo ambayo imemsajili akitokea kwa watani zao Simba Sports Club. Chama amejiunga na Yanga kwa mkataba wa mwaka mmoja na tayari anaendelea na maandalizi ya kujiweka fiti kwa msimu mpya wa Ligi Kuu Bara unaotarajia kuanza Agosti 16 mwaka huu. Awali gazeti la Mwana Sport liliripoti kuwa Chama hajamalizana na Simba kutokana na kushindwa kumpa barua ya kumwachia akiwa mchezaji huru, lakini sasa ni rasmi, star huyo mwenye rekodi Ligi Kuu Bara yupo huru kukipiga kunako jangwa la Dar es Salaam Young Africans. Taarifa ambazo gazeti la Mwana Sport lilizipata zilibainisha Simba haikumpa Chama barua ya kumwacha licha ya kwamba nyota huyo amemaliza mkataba ndani ya kikosi hicho. Juzi kamati ya sheria na hadhi za wachezaji ilikutana kujadili mashauri yaliyowasilishwa, huku suala la Chama likionekana kutojadiliwa. Ndipo gazeti la Mwana Sport lilipomtafuta mwenyekiti wa kamati hiyo Saidi Soud aliyelitolea ufafanuzi suala hilo, ambapo alisema halikujadiliwa kwa sababu liliisha kabla ya kikao hicho. Nikinukuu, anasema kwamba ni kweli jana, yani juzi, hakukuwa na mjadala kumhusu kiungo huyo. Sababu ni kwamba licha ya Yanga kuleta malalamiko yao, changamoto hiyo ilitatuliwa kabla ya kikao chetu cha jana, yani juzi. Yanga ndio walileta malalamiko kuhusiana na swala hilo kuhusu kwa nini halikujadiliwa. Nafikiri sababu ni kutatuliwa kabla ya kikao ambacho tumekifanya jana, yani juzi. Akizungumzia suala la kuondolewa kwenye shauri linalomhusu beki Lameck Lawi dhidi ya Simba, Soud alisema ni uamuzi wake kutoka, lakini haihusiani na yeye kuwa na uhusiano wa klabu na wa karibu na Coastal Union. Nikiendelea kumnukuu, anasema kwamba ujue inaripotiwa tofauti, watu wanamzungumza kwamba niliondolewa, sio kweli. Kamati iliridhia mimi kuendelea kuwepo kwenye kesi hiyo, lakini mimi binafsi niliomba kuondoka ili kutoa uhuru wa kujieleza kwa wapinzani, alisema. Kiendelea kunukuu, anasema kesi ya Lawi na anaiona tofauti na ya Faisal Salum, yani Feitoto. Kipindi hicho kabla ya kuanza kuitumikia Azam FC kwenye kamati kulikuwa na Alex Mgongolwa ambaye ni mwanachama wa Yanga, lakini kamati iliridhia kumwacha asikilize kama ilivyokuwa kwangu pia, lakini mimi niliomba kutoka, sikutolewa. Mwisho wa kunukuu.
Simba inailalamikia Coastal kuvunja makubaliano ya mauzo ya Lameck Lawi, shauri lililosikilizwa TFF sambamba na lile la France Kazadi aliyeshtaki Fountain Gate kushindwa kumlipa chake. Hicho ndicho ambacho kimetokea kuhusiana na mtu mzima kuitwa Clatous Chota Chama, mwamba wa Lusaka, jembe hili na nusu kutoka katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi, ambapo huko ndipo mkataba wake umekwisha na kutimkia kunako jangwa la wananchi, yani Dar es Salaam Young Africans. Naye tayari ameshaungana na kikosi hicho kwenda South Africa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wanakwenda kujifua ama kucheza na Augsburg ya kule Marekani kwa ajili ya kujiweka fit. Kwao ni kama wanaitumia hiyo ni kama pre-season, lakini yeye sasa ndio mchezaji mmojawapo ambaye ni mpya kuhakikisha kwamba anatengeneza ile connection ama chemistry nzuri ya kuhakikisha kwamba wanafanya vizuri ndani ya klabu hiyo, ili sasa kuzidi kujiweka ama kujitengenezea mazingira mazuri ndani ya klabu hiyo. Nikukumbushe tu kwamba Clatous Chota Chama yeye amesaini kandarasi ya mwaka mmoja ndani ya Dar es Salaam Young Africans. Kama ulikuwa fahamu kuhusiana na jambo hilo. Hadi kufikia hapa mimi sina la ziada. Nikukumbushe tu kwamba kama bado hujabonyeza maneno ambayo yameandikwa subscribe, fanya hivyo ili usiwe unapitwa na taarifa zetu kutoka hapa Kamera ya Mwandishi. Jina langu naitwa Alex Mavini na hii ni Kamera ya Mwandishi. Hadi wakati mwingine, asante na kwaheri.